Smart, smart do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Sabarheri mabingwa Kiswahili darasa la sita. Naam, leo tuangalia sarufi ikiwa ni matumizi ya kina na akina. Matumizi ya kina, matumizi ya kina na akina au akina. Hivi ni visawe, matumizi yake yanalingana. Unapoangalia matumizi ya kina na akina, matumizi ya kwanza huwa ni ukanusho, huwa ni wingi, huwa ni wingi, wingi wa majina ama wingi wa maneno ya ukoo, wingi wa majina ya ukoo. Majina, nipatie mfano majina ya ukoo ambayo huwa yabadilika katika hali ya wingi, na mfano wingi wa baba, na mfano mwingine ambao huwa yabadilika katika hali ya wingi, na mpwa. La, wingi wa mpwa ni wapwa, inabadilika. Mjomba wa jomba inabadilika. Rejelea huwa hazibadilika katika ukoo anasaba, na mama mama, na kaka kaka, na ami ami, shangazi shangazi. Unapoandika wingi wa mama itakuwa kina mama, ama wingi wa baba ni kina baba, wingi wa mama ni akina mama, yani ama kina baba ama kina mama. Wingi wa kaka ni akina kaka au kina kaka. Huu ni matumizi ya kwanza ya matumizi ya kina kuonyesha wingi wa majina ya ukoo. Kwa mfano wa sentensi ni huu: dada ameenda sokoni. Dada ameenda sokoni. Wingi wa dada ni akina dada au akina dada. Wingi wa ameenda ni sasa ni wingi, itakuwa wameenda. Wingi wa sokoni ni masokoni. Ami ametengeneza kufuri, itakuwa akina Ami ametengeneza makufuri. Hebu tengeneza mfano wa sentensi hii. Hebu niandikie wingi wa sentensi hii. Mama ameenda kanisani. Na mwanafunzi, akina mama wameenda makanisani, yani kongore kwa jibu lake. Matumizi mengine ya kina yanaporejelea familia. Familia. Kwa mfano, alienda kwa kina Juma, yani kwa kina Juma. Kwa kina Juma inamaanisha nini? Si Juma wengi, lakini familia ya kina Juma. Mkutano ulifanyika kwa kina Kamau. Kwa kina Kamau inamaanisha familia ya kina Kamau au nyumbani kwao. Nasema harusi ya mjomba itafanyika kwa kina Maria ama kwa kina baba. Unarejelea familia au nyumbani kwao. Vile vile akina akina rejelea wingi wa nomino za pekee kama vile Juma. Wingi wa Juma ni akina Juma. Wingi wa Ali ni akina Ali. Kwa mfano, Musa ameugua ugonjwa, itakuwa akina Musa wameugua magonjwa. Kwa hiyo unapoangalia wingi wa kina, akia na akina, rejelea wingi wa majina ya ukoo, wingi wa majina ya mapekee kama vile Musa, na vile unaporejelea katika familia. Kwa hivyo haya ni matumizi ya kina na akina. Kwa hivyo unapoandika wingi wa sentensi, upate kwa nomino ya ukoo ambayo ibadilika vile wingi wa mama itakuwa akina mama, wingi wa baba itakuwa akina baba, wingi wa shangazi ni akina shangazi, wingi wa nyanya ni akina nyanya.
Kwa hivyo asanteni kwa kunipa masikio yenu.